Kuvumilia na huyo mwanaume ambaye amesha kuzalisha mtoto wa kwanza, wa pili, bado unavumilia. Mwenyewe unaona kama unamvumilia, lakini yeye anakuona kama huyu ni ameshindwa pakwenda, ameshindwa pakwenda, hana maamuzi. Sasa inafikia steji, utakapofikia hatua ya kuolewa, una watoto ka kwanza kamekuja, ka pili kamekuja, katatu kamekuja, ndio unapewa ndoa ya promotion. Unapewa ndoa ya nini? Ya promotion. Sasa unapewa ndoa yenyewe ni ya promotion, halafu unataka uvae shela mpya. Najua nataka nivae shela mpya niwanyoshe. Unamnyosha nani kati umeshanyoshwa? Unataka kumnyosha nani shela mpya wakati umeshanyoshwa? Wewe ukishakaa muda mrefu na huyo mwanamume bila kufunga ndoa na umeshalizika, ujue tayari wewe ni used. Huhitaji kitu used akikaange na kitu kipya. Umenielewa? Yaani kama wewe ni used basi unatakiwa hata shela uvae used ya mtumba. Hutakiwi kuvaa shela mpya kwa sababu shela mpya Cinderella au shela ile yenyewe ya kumwaga ile itakukataa. Kwa sababu hapa juu haitakaa vizuri. Hapa katikati pia haitakaa vizuri. Hata huko pia haitakaa vizuri. Unajua shela mtumba unaweza ukaiadjust ikakaa vizuri. Kwa sababu haieleweki, alivaa bonge modo, alivaa mtu aina gani haieleweki. Lakini ya dukani tena kuikata waanze kuishona unaharibu show. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, komaa na huyo mwanaume, mwambie ukweli ya kwamba usije ukanifanya kuwa used, nikavaa shela ya mtumba, natamani nivae shela mpya, nifanye kuwa mpya kama ulivyonikuta ni mpya. Tumeanza tukiwa wapya, tumalize, tufanye, tumalize maamuzi yetu tukiwa bado wapya, hatujachokana. Wewe unataka ufunge ndoa wakati mwanaume ameshakuchoka, hapa kuna shela mpya. Nani anasema? Kiatu utavaa cha 10,000, shela utavaa ya 20,000, nywele utasuka. Nimechoka matatizo ya duniani. Unajua kuna nywele fulani unasuka zinakaa namna hii. Mungu sinione matatizo ya duniani nimeyachoka. Mungu nisaidie, matatizo ya duniani nimefanyaje? Nimeyachoka. Ndio utasuka hizo nywele. Hata ukiweka kope za kubandika utakuwa kama zimwi, hazitakaa kwa sababu uso wako hauna uhusiano na hizo kope.